Culture and Heritage is set to kickstart training women from pastoral areas to equip them with relevant skills needed to transform bead making to boost the economy. Speaking while she visited the West Pokot County, Sports, Culture and Heritage PS Josephata Mukobe announced that the Ushanga initiative will train 1,000 women in Pokot's 5 sub-counties on beadwork and has already provided materials including leather and beads. This will transform the traditional activity into a commercially viable venture.
Hiyo Kapenguria Museum ya National Government iko hapa. We have also built an extension not very far from there, inaitwa Mtelo cultural area, similar to what you have in Nairobi called Bomas of Kenya. Kuna Kenya something inaitwa Bomas of Pokot. So all these heritages and some of the things that we are showing, including hiyo sahani ya mzee kupewa chakula yake inapikwa asubuhi na iko joto mpaka tomorrow morning kwa sababu ya vile it's designed. Those ones you can't get them anywhere.
Mradi huu uko kwa agenda 4 ya serikali, ile ya manufacturing. Manufacturing ni kutengeneza vitu uuze, utafutie wengine kazi, pia na hao wengine waendelee. So hii mradi ya ushanga kama inafaulu, watu wengi wamama watakuwa wanafanya kazi hapo.